Beki wakati LAMECK LAWI ni miongoni mwa wale ambao wamezua gumzo kubwa katika tetesi za usajili kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu unaokuja, msimu wa 2024-25. Beki huyu wakati wa Coastal Union alionyesha kiwango bora sana katika msimu uliomalizika 2023-24. LAMECK LAWI. LAMECK LAWI ambaye alizaliwa LAMECK LAWI alizaliwa kule mkoani Arusha Septemba 12 mwaka 2005. Manake hivi sasa ndio kwanza ana miaka 18. Tunasema miaka 18. Yes, ifikapo tarehe hii Septemba 12 mwaka huu, kwa maana miezi michache ijayo, ndipo atatimiza miaka 19. Umri wake bado mdogo, lakini umbile lake kubwa, uwezo wake mkubwa alioonyesha hususan katika kusoma, kuwasoma wapinzani wakati wakija na mpira wanaposhambulia, kuanticipate, kukadiria ni wapi aende katika kuzuia kabla ya hatari kuelekea langoni kwao kufika, ni miongoni mwa sifa ambazo zimemfanya awe mara zote uwanjani akiwa miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya kikosi cha Coastal Union. Ikumbukwe msimu uliopita kabla ya msimu wa 2023-24, LAMECK LAWI alikuwa ndiye beki bora, yes, mchezaji bora chipukizi miongoni mwa wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uwezo wake huu. Anarukia mipira ya juu vizuri, tackling anazicheza, lakini ana uwezo pia wa kuanzishiwa mipira na makipa wake katika kujenga mashambulizi ndani ya kikosi cha Coastal Union. Msimu wa 2023-24 umekamilika wakati Coastal Union wakiwa ni miongoni mwa timu nne za juu, miongoni mwa timu ambazo zitawakilisha taifa katika michuano ya klabu ya CAF kwa msimu wa 24-25. Mabingwa ni Yanga, wa pili walikuwa ni Azam, ya tatu Simba. Coastal Union walimaliza nafasi ya nne na kutoa tiketi ya kuwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Wale waliosababisha Coastal Union itimize ndoto hii baada ya kukosa nafasi ya namna hii kwa miaka mingi ni pamoja na beki LAMECK LAWI. Kwa sababu gani? Inafahamika Coastal Union kwenye eneo la ushambuliaji hawakuwa vizuri, kwa sababu mpaka ligi inakamilika baada ya mechi 30 kuchezwa, Coastal Union walifunga mabao 22 tu na kuwa timu ya nne kwa kufunga mabao machache katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Geita Gold walifunga mabao 18. Timu kama JKT Tanzania ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao 20, lakini ukizipanga unaikuta Coastal Union iliyofunga mabao 22 ikiwa ni timu ya nne kwa kufunga mabao machache. Sasa kwa namna hii unaona ni kwamba kwa nini imepata nafasi kati ya nafasi nne za juu ni kwa sababu ya eneo lake la ulinzi, kwa sababu Coastal Union wamemaliza ligi baada ya mechi 30 wakiwa wameruhusu mabao 19 tu, ikiwa ndio timu ya pili kuwa na ukuta mgumu baada ya Yanga ambayo iliruhusu mabao 14, halafu Coastal Union wakafuatia mabao 19. Timu kama Azam ndio iliyofuatia baada ya Coastal Union ikiruhusu mabao 21. Simba mnyama, timu ya saba kwa ubora barani Afrika kabla ya kuingia kwa msimu 24-25 ambayo sasa ni namba 6 kwa ubora barani Afrika, iliruhusu Simba mabao 25. Kwa sababu hiyo haishangazi kuona LAMECK LAWI akiwa gumzo. Na gumzo hili linahusisha nani? Linahusisha Coastal Union wenyewe pamoja na Simba mnyama. Sababu inafahamika kwa sababu kwenye eneo la kiulinzi la Coastal Union lililoifanya ifanye vizuri kwa rekodi kwa takwimu zilizotoka kupa za kiulinzi ni kwamba LAMECK LAWI alikuwa hakosekani pindi anapokuwa fiti. Yeye wakiwa na kipao Lei Ngimbi Matampi, halafu kwenye ukuta wao yupo yeye LAMECK LAWI, anakuwa na Fili Mulumba, lakini pamoja na Abdallah Dennis Michael na mabeki wa pembeni kina Jackson Kataga Shiga pamoja na Miraji Abdallah Zambo na viungo wao akina Charles Semfuko, kina Lucas Kikoti Almeida, waliifanya Coastal Union msimu uliomalizika 23-24 kuwa timu ngumu kuifunga, na ndio maana ikawa ya pili katika kuruhusu mabao. Sasa wale walioifanya ngumu ni pamoja na yeye LAMECK LAWI ambaye alicheza mechi 25 kati ya 30 walizocheza Coastal Union kwenye ligi kuu, na katika mechi ambazo yeye alicheza Coastal Union walikusanya pointi 34. Unaweza ukaona ni kwa namna gani alikuwa muhimu katika kuifanya ngome ya Coastal Union iwe imara zaidi na hivyo kuwezesha uanzishaji wa mashambulizi. Lakini kwa nini anatakiwa na Simba? Simba imeruhusu mabao 25. Wanaona kabisa kwamba LAMECK LAWI anaweza akaenda akafiti akaongeza kitu katika eneo lao la kiulinzi. Yeye amekuwa akitakiwa na timu nyingi, lakini Mwenye nguvu ni pamoja na Simba ambayo inaona atawasaidia sana. Sasa mvutano umeendelea kuwepo ambao bila shaka, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, mwisho wa siku utakuja kufahamika baina ya Coastal Union na Simba watamalizana vipi, na pia bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini TFF kama wasimamizi wa mpira wa miguu nchini. Pa kuzungumza zaidi ni juu ya eneo la kuchezea ambako huyu LAMECK LAWI ataisaidia vipi Simba endapo atatua Simba ama ataendelea kukifanya kile ambacho amekifanya katika msimu uliomalizika ndani ya Coastal Union, kuifanya Coastal iwe ngumu kufungika. Akitua Simba ataisaidia sana. Kwa sababu gani? Iko hivi. Wengine husema mengi juu ya kwa nini Simba imeruhusu mabao mengi msimu huu. Mabao 25 kwa rekodi ya Simba inaonyesha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huu ni msimu ambao Simba imeruhusu mabao mengi zaidi tangu kufanya hivyo msimu wa 2013 2014. Inakumbukwa msimu wa 2013 14 ambao Azam walitoa ubingwa unbeaten bila kupoteza mechi. Simba walimaliza ligi wakiwa wameruhusu mabao 27, mabao 27. Ni mabao mengi sana katika tangu 2010. Ukifuatilia vizuri, Simba kuruhusu mabao mengi ni pamoja na msimu huu ambao aliruhusu mabao 27. Lakini baada ya msimu 2013 14, kuanzia msimu 2014 2015 mpaka msimu wa 2022 2023, Simba haikuwahi hata mara moja katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuruhusu mabao yanayofikia idadi ya mabao 25. Ndiyo, na ikumbukwe katikati yake kuna misimu ambayo ligi ilichezwa mechi nyingi zaidi. Kuna wakati mechi zilikuwa 38 kwa sababu ligi ilikuwa na timu 20. Kwa mfano msimu wa 2018 19, msimu wa 2019 20, timu katika ligi kuu zilikuwa 20, mechi 38, lakini bado Simba haikuwahi kuruhusu mabao ya idadi hii ya mabao 25. Lakini kuna misimu ambayo mechi zilichezwa 34 kama msimu wa 2020-21 ambapo timu zilikuwa 18, bado Simba haikupata kuruhusu mabao 25. Hata msimu kabla msimu uliopita, yani msimu wa 2022-23, Simba ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao mengi 75, imeruhusu mabao machache 17. Ikawa ndio timu yenye ukuta imara kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-23. Yanga walikuwa mabingwa lakini waliruhusu mabao 18. Simba walishika nafasi ya pili, waliruhusu mabao 17. Lakini msimu huu uliomalizika 23-24 ndipo Simba wakaruhusu mabao 25 ambayo hawakuwahi kuruhusu idadi hiyo tangu msimu uliotoka kueleza 2014-15 mpaka 2022 2023. Tatizo ni nini? Sasa baadhi ya yale yanayoelezwa kama maoni kwamba juu ya kwa nini Simba imeruhusu mabao mengi msimu huu uliomalizika 23-24 ni kwamba Simba haina kiungo wa ukabaji wa kiasili, kwamba wale waliopo kina Che Malone Fondoh, kina Mzamiru Yasini, kina Kanuti, Babacar Sarr, wote kwa namna moja ama nyingine si wachezaji haswa wa kiungo cha ukabaji wa kiasili. Hawana nidhamu katika kuzuia, wananogewa zaidi katika timu inapomiliki mpira, na hivyo kuwa wazuri sana katika kusaidia ujenzi wa mashambulizi ya timu kwenda kushambulia, lakini linapokuja swala la kuzuia sio wazuri sana katika kutekeleza jukumu lao mama la kiulinzi pindi inapobidi. Matokeo yake kwamba ukuta wa Simba unafikiwa mara nyingi zaidi na matokeo yake wakaruhusu mabao mengi zaidi. Hiyo inaelezwa na baadhi ya watu na pengine ina ukweli fulani. Lakini ukiondoa sababu nyingine zote, sababu nyingine mojawapo ni ukweli kwamba Simba ilikuwa na mabeki ambao walikuwa cheza yao inafanana fanana, ambayo sio ya kuzingatia ile kauli ya msingi katika kuzuia ambayo tunasema safety first. Yes, kuokoa au kuhakikisha usalama muda wote bila yani jukumu la msingi ni kuhakikisha lango linakuwa salama na sio masuala mengine. Mabeki wakati wanapaswa kuwa na wajibu huo wa kuhakikisha usalama kwanza, mambo mengine baadaye. Sasa msimu uliomalizika 23-24, Simba kwa kiasi kikubwa kwenye ukuta wao mabeki wakati walikuwa ni Enoch Inonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh na Enoch Inonga Baka kwa kiasi kikubwa, kama unafuatilia vizuri uchezaji wao, unataka kufanana fanana. Ni wazuri katika kumiliki mpira, ni wazuri katika kutaka kudribble mipira, kukokota ili kuhusika katika ujenzi wa mashambulizi pale wanapoanzisha. Lakini linapokuja sasa swala kuzuia, wakati mwingine anaweza kazuia miongoni mwao, Lakini badala ya kuosha ili timu iwe salama, badala ya kupiga pasi sehemu salama zaidi, bado wawili hawa kwa sababu ya kuwa na uwezo mkubwa wa kukaa na mpira miguuni, kuna wakati walikosa nidhamu sahihi ya kiulinzi kwa beki wa kati, na badala yake kujaribu kufanya mambo ambayo pengine wenye ruhusa kufanya hivyo ni viungo. Yes, kwa sababu nafasi ya viungo, nafasi ya washambuliaji, unaweza ukateke risk, ukawa na mpira una udribble, unataka kupiga chenga, kutoa pasi, hata ukinyang'anywa bado kuna safu nyingine nyuma yenu, kuna mstari mwingine wa kiulinzi unaweza ukaokoa pale ambapo wewe umeteleza kama kiungo wa ulinzi au kiungo mshambuliaji au mshambuliaji kinara. Lakini kwa mabeki wa kati kufanya hivyo ni hatari, kwa sababu kutoka wao anayefuatia ni golikipa, na hivyo wapinzani wanaweza wakatumia nafasi kuwadhuru. Sasa Henock Inonga Baka, Che Malone Fondoh, wachezaji excellent, wazuri sana, lakini kasoro mojawapo ni hiyo ya kukosa nidhamu ya kiulinzi wakati mwingine ambayo iliathiri Simba kwa kiasi kikubwa. Sasa msimu kabla msimu uliopita Simba waliruhusu mabao 17. Eneo lao la kiungo wachezaji ndio hao hao ambao baadhi bado wapo Simba. Yes, Mzamiru Yassin, Kanuti walikuwepo wakati Simba ikiruhusu mabao 17 na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kwa msimu 2022-23. Sasa iweje katika msimu 23-24 inaruhusu mabao 25? Sababu iwe ni eneo la kiungo. Ni kweli kiungo kinawezekana ikawa na yale ambayo toka kuelezea, lakini Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka walikuwa wanacheza mpira unaofanana, majukumu yao wanatekeleza kwa kufanana katika kuzuia. Wakati wanaruhusu mabao 17 msimu 22-23, Henock Inonga Baka alikuwa anacheza na Joash Onyango. Onyango alikuwa yeye ana nidhamu haswa ya kiulinzi, ndio yeye ndo wa kwanza kuruka kwenda kufuata mipira. Akipitwa anakuja Henock Inonga Baka anaichukua, na kwa sababu ni Mkongo ambaye anajua kucheza na jukwaa akawa akishangiliwa. Yes, na ni kweli alikuwa anafanya wajibu wake kwa ufanisi sana akiwa na Onyango. Kwa hiyo pale ambapo pengine Onyango wakati mwingine alikuwa anapata hadi lawama, lakini Henock Inonga Baka anakuja anasafisha kama mtu wa mwisho wakati mwingine katika kufuata mipira, wao wakiwa mabeki pacha namba 4 na namba 5. Lakini msimu wa 23-24 uliomalizika, Inonga Baka akiwa na Che Malone Fondoh wanafanana fanana katika tabia za kucheza na kuzuia. Wote ni wazuri, nasisitiza, lakini walipaswa kuwa wa aina tofauti. Lazima mmoja awe kama Onyango, lazima awe mmoja yeye jukumu lake ni kuhakikisha usalama kwanza. Masuala ya kukokota mipira, kudelay na mpira pasi na sababu yanaondoshwa, ili mmoja akiteleza basi mwingine anafanya jukumu lake kwa usahihi. Safu ya ulinzi, mabeki wa kati walau wanapaswa kuwa na tabia za namna. Mmoja anakuwa na uwezo kama Henock Inonga Baka au Che Malone Fondoh, lakini mwingine miongoni mwa uwezo wake unapaswa kuwa ule wa kuhakikisha usalama kwanza. Panapobidi ni kuuosha mpira. Yes, kuondoa katika eneo hatarishi, halafu mambo mengine yafuatie. Kabla ya kufanya interceptions, kwa maana kwenda kuingilia mipira kwa wapinzani, hiyo ni sehemu mojawapo muhimu. Kufanya tackling ni sehemu muhimu sana, lakini kubwa kuliko yote ni kufanya vyovyote uwezavyo mpira uondoke katika eneo lenu ambalo ni hatari kwenu, zuri kwa wapinzani katika kuwadhuru. Henock Inonga Baka na Che Malone Fondoh cheza yao katika msimu wa 23-24 katika mechi nyingi, miongoni mwao kwa kiasi fulani walichangia ukuta wa Simba kuwa unapitika sana. Kivipi? Kwa mfano, katika mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba uwanja wa Manungu, Simba walishinda 4-2. Of course hiyo mechi Inonga Baka kucheza, lakini Che Malone Fondoh kwa kiasi kikubwa alichangia yale mabao mawili ambayo Mtibwa Sugar aliyafunga Mateo Anton. Mfano mwingine ni mechi ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, mechi kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera, iliisha 1-1, lakini bao la Kagera lilifungwa vipi? Ni kwamba kulikuwa na mpira rahisi Che Malone Fondoh aliupata, lakini badala ya kufanya maamuzi mepesi akawa amechelewa na mpira, akataka kukokota, akataka kumpiga mtu chenga, alipozidiwa akajikuta ameutoa kona. Hiyo kona iliyopigwa na David Luhende ndiyo iliyowezesha Kagera Sugar kusawazisha. Ni bao ambalo lilisawazishwa na Obrey Chirwa. Matokeo yake mechi iliisha 1-1, ikachangia kwa kiasi kikubwa kuiondoa Simba kwenye mstari wa kuhakikisha inamaliza miongoni mwa timu mbili za juu zitakazowakilisha taifa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika CAF, kwa sababu ikumbukwe kabla hapo Simba walitoka kuifunga Azam 3-0, na hivyo hatima yao katika ushiriki wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ilikuwa mikononi mwao wenyewe. Azam walikuwa tayari wameshapotezwa na Simba, lakini sare hiyo ya 1-1 ambayo 1-1 yenyewe ilitokana na kosa hilo la Che Malone Fondoh kutotekeleza ile kanuni ya safety first, usalama kwanza. Matokeo yake Simba ikajikuta inakuwa nyuma ya Azam Na Azam hawakuteleza tena mpaka ligi inakamilika, Yanga mabingwa, wao wakitoa nafasi ya pili kwa mara ya kwanza tangu kufanya hivyo msimu wa 2015-16 ambapo Yanga walikuwa mabingwa, wao Azam wa pili. Hizi misimu mingine yote Simba walikuwa wanamaliza katika top 2 ama bingwa au kuwa katika nafasi ya pili. Lakini tukio kama hilo ni mfano mojawapo wa namna gani ambapo Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka walikuwa kwa namna moja ama nyingine wanacheza aina ya uchezaji wa kufanana. Ipo mifano pia Enoch Inonga Baka ambapo yeye na Che Malone Fondoh kwa sababu ya kucheza kwa kufanana, kupenda kukaa na mali, kukokota, lakini kutozingatia ile ya kufanya lango liwe salama kwanza, ni dhahiri ilichangia kwa kiasi fulani Simba msimu uliomalizika kuruhusu mabao mengi. Hayo idadi niliyosema mabao 25, ambayo mara ya mwisho waliruhusu mabao ya idadi hiyo katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2013-14 pale waliporuhusu mabao 27 kama nilivyotoka kueleza. Sasa suluhu ni nini? Suluhu ni pamoja na kuwapo kwa huyu kijana mdogo LAMECK Lawi. Ana uwezo mkubwa katika kuzuia, aina yake ya uchezaji ya kuhakikisha lango linakuwa salama kwanza ndilo kwa kiasi kikubwa, akishirikiana na wenzake kina Feli Mulumba wakaifanya Coastal Union iruhusu mabao machache kwa idadi iliyotoka kuieleza. Nini hatima ya LAMECK Lawi? Je, atavaa jezi za wekundu wa Msimbazi baada ya msimu kuanza au ataendelea kubaki na Coastal Union? Maana zote hizi zinashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na kwenye ligi kuu watakutana tena katika msimu wa 2024-25. Vyovyote itakavyokuwa, lakini LAMECK Lawi kila timu itatamani kuwa naye kwa sababu ni bonge la beki, alionyesha uwezo wa hali ya juu msimu uliomalizika, kama msimu kabla ya msimu uliomalizika ambapo alikuwa mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu Tanzania Bara. Lakini licha ya mazuri mengi ya beki huyu kijana LAMECK Lawi, naye ana kasoro zake ambazo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, benchi la ufundi, endapo watafanikiwa kumpata au kama ataendelea kubaki kwa kocha David Ouma kule Coastal Union, benchi la ufundi la Coastal Union linapaswa kufanyia kazi ni pamoja na kuhakikisha kwamba anaongeza umakini, anaongeza usahihi wa maamuzi yake katika kuwakabili wapinzani. Kwa sababu gani? Licha kwa ujumla wake kuonyesha kiwango kizuri msimu wa 2023-24, lakini kuna makosa kadhaa alikuwa akiyafanya na hivyo lango lao kufikiwa, isipokuwa wakawa wakiokolewa na kipa wao Ray Ngimbi Matampi, naye alionyesha kiwango bora sana kuisaidia Coastal Union kupata ilichokivuna. Ni kwa sababu gani? Kumbuka, pamoja na kiwango kizuri cha LAMECK Lawi na wenzake, bado Ray Ngimbi Matampi ndiye kipa aliyecheza miongoni mwa makipa waliocheza save nyingi katika ligi kuu msimu uliomalizika. Ndiye namba moja kwa sababu alicheza saves 39. Saves 39 kucheza Matampi manake ni nini? Manake Lawi Lameck, manake Abdallah Dennis Michael, manake Feli Mulumba, manake viungo wao ukabaji, mabeki wao pembeni, wote walishapitwa. Wapinzani wakawa kimkabili golikipa Matampi na kufanya majaribio yaliyolenga lango, na hivyo akalazimika kufanya ziada kipa huyu wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuokoa mara 39 na kuifanya Coastal Union iwe timu iliyoruhusu mabao machache. Linganisha kwa mfano ukuta wa Yanga. Yanga wamemaliza ligi, makipa wake kwa mfano Djigui Diarra amecheza saves 19. Maana yake kwa saves alizocheza Diarra 19 zimezidiwa na saves alizocheza Matampi kwa 39 toa 19. 39 toa 19, utaona ni saves 20 zaidi Matampi alizicheza kuhakikisha Coastal Union inabaki kuwa salama. Wale walioruhusu wapinzani kwenda kupiga mashuti hayo, LAMECK Lawi hawezi kukosekana kuwa miongoni mwa kulaumiwa. Kwa sababu hiyo, pamoja na uzuri alioonyesha, lakini anapaswa kuongeza ubora wake katika eneo hili pindi atakapotua Simba au atakapoendelea kubaki Coastal Union. Lakini mambo mengine mengi LAMECK Lawi yuko vizuri, hususan katika kurukia mipira ya juu, katika kufanya tackling na katika kuanticipate, kukadiria mipira ya wapinzani inapoelekea katika lango lao.